Zako katika sana wakati huu Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako ili tupate kujifunza unyenyekevu wako, ili tupate kujifunza na kupokea maelekezo yatokayo katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kutubarikia na kutupa nafasi hii. Bariki mtumishi wako anapokwenda kusimama sasa, asimame akiwa katika uwepo wako na yale ambayo umeyaweka moyoni mwake kwa ajili ya kanisa lako na mahali kote ambako kanisa la Mungu duniani lipo, ambao watafikiwa ujumbe huu kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, wakutane na neema hii ya neno lako. Asante Bwana kwa kuwa uko mahali hapa, ukatubariki sasa. Tupe roho ya unyenyekevu kwako na tuwe tayari kupokea yale ambayo unataka kusema nasi. Naomba yote katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Na ni heshima yangu sasa kumleta mtumishi ambaye atatulisha leo neno la Mungu, Mchungaji Abednego Wilson kutoka kwenye kazi yetu mpya Mwanza Mtenge, ndiye atakayetuhudumia leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Dunia katika jina la Yesu. Mwenzenu ndugu yenu sijambo, pamoja na familia yangu pia hatujambo. Familia yangu nikiwa na maana ya mke wangu pamoja na watoto ambao ninao kule Mwanza, wametuma salamu nyingi sana, zipokeeni salamu hizo. Yaani anatamani angekuwepo na yeye. Nikamwambia mama, tuwezi kuondoka wote, hawa watoto tunawaachaje? Kwa hiyo wewe ubaki, wewe ndio mchungaji wao, mimi mchungaji mwingine naenda kusalimia kanisa letu lililotutuma huku Mwanza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana watu wa Mungu kwa maombi yenu. Najua kila kitu tunachokifanya, yote yanayoendelea kule ni kwa sababu ya maombi yenu na baraka zenu mlizotubariki. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea, kazi inaendelea. Tulianza na watu wachache, lakini sasa tuko zaidi ya 30 bila watoto. Tukiwa na watoto tunapanda panda. Na toka tumeanza hatujawahi kufanya ibada chini ya watu 30 pamoja na watoto. Kwa hiyo Mungu anatusaidia, tunapanda grafu, wengine wakipata dharura, wengine wanatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wakati tunavyoendelea. Kwa hiyo maombi yenu ndio yanayotubeba kutufikisha hapo tulipofika. Mwezi wa 12 tulianza ujenzi, tumeanza mwezi wa 11. Kanisa hili tarehe 3 ndo tulianza kazi mpya, lakini tukapata mawazo ya kuanza ujenzi mwezi wa 12. Tarehe 12 mwezi wa 12 tulimaliza msingi wa jengo la muda la kuanzia la block. Na tarehe 21 tukaenda mpaka lenta ya msingi tukafunga kozi ya 4. Tuliendelea na kuendelea na hatimaye tumemaliza tarehe 28 mwezi wa pili, tumemaliza boma kabisa. Jengo lile lina urefu wa mita 19.5, alafu upana ni mita 6, na tumeijenga kwa ramani, hatutabomoa lile jengo. Kwa hiyo tutakapotengeneza maono, sio kwamba hayapo, maono yapo ya kujenga kanisa kubwa. Ndio maana tumeona tuanze hapo. Tukimaliza lile kanisa kubwa, hili tutalibadilishia matumizi, tutaweka vitu vingine, ofisi, store na vyoo na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zetu, hapo ndipo tulipofika. Lakini tuna kwaya pia inaendelea, hata kama watu ni wachache, inaitwa Elishadai Kwaya, ipo inaendelea, na tumefanikiwa Kurekodi kama nyimbo 5 za sauti. Kwa tunamshukuru Mungu. Usiseme na wewe unaimba, mimi nilimwambia mama wewe endelea. Sasa majukumu yamekuwa mengi, mimi nitakuwa na wasapoti tu. Lakini siwezi kuendelea tena kwenye uimbaji sababu mambo ni mengi. Naomba unisamehe, wewe endelea na watu na hawa. Kwa hiyo tunaendelea, afya zetu zinaendelea, changamoto hazikosi, lakini kwa maombi yenu tunavuka. Kwa maombi yenu tunavuka. Na washukuru watu mbalimbali, ananipigia simu mzee wetu, ananipigia simu, mnaendeleaje? Naambia mzee tunaendelea. Endelea kutuombea, na wengine na wengine na wengine wamefika nyumbani. Lakini kwaya ya Sayuni mnasalimiwa sana. Na hata asubuhi mmoja wa washirika amenipigia simu anasema wasalimie sana kwaya ya Sayuni. Kwa hiyo mnakumbukwa sana sana sana. Lakini na washirika wote wanasema ninyi ndio wazazi wao, na kweli tunatambua ninyi ndio wazazi na sisi tuko kama watoto na tunaendelea. Bado muendelee kutuombea, bado tunaabudia kwenye ukumbi, tunalipia 50,000 kila Jumapili. Tukimaliza ibada tunaacha 50,000. Kwa hiyo tunaendelea. Lakini tunashukuru kwa sababu Yerusalemu wanatusaidia ile 50,000 ya kwenye ukumbi na mambo mengine na mengine na mengine natusaidia. Lakini kwenye ujenzi tuliona tuwapumzishe katika eneo hilo, tukasema kwa kuwa ni baba atakuja huko mbele. Sasa hivi kwenye ujenzi, sasa kwenye kupaua, nafikiri wazazi, nimetoa ombi kwa baraza la wazee kwamba wazazi sasa watoto wanahitaji Pasaka waweze kusali kwenye kanisa lao. Kwa hiyo wazazi tusaidieni kupaua, tusiendelee tena kuokotana. Hata hivyo ni neema ya Mungu, hatujafanya harambee sehemu yoyote, wala washirika hatujafanyia harambee, ila kila mtu kwa moyo wake wa kupenda, lakini na wadau kutoka sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali ndio waliotusaidia tukafika hapo tulipofika. Lakini hayo yote kufunguka kwa wadau mbalimbali ni maombi yenu ya watu wa Yerusalemu. Amen. Naomba mjipigie makofi kwa kazi mnayoifanya kule Mwanza. Nishukuru uongozi kunipa nafasi ya kusalimia. Asante mchungaji kiongozi pamoja na msaidizi na wazee wa kanisa kwa kunikubali. Ungeweza kusema tusalimie tu, wewe ulishaondoka. Si tusalimie tu wakati wa wageni. Hiyo ilikuwa inatosha kabisa. Na mimi nilikuwa nimejipanga hivyo. Maana watu wengine walikuwa wametekeshea kusikia tu niko Tabora, kila mmoja anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Nikamwambia hapana, nina mpango wa kusalimia Yerusalemu. Nitoe shukrani zangu za dhati. Kanisa letu linaitwa FPCT Jerusalem Temple, Mtende, Mwanza. Amen. Twende kwenye maneno ya Mungu. Ujumbe wetu wa leo ambao nataka tuzungumze unasema hivi: kutambua wakati katika maisha yako. Kuutambua wakati katika maisha yako. Kadiri mwanadamu anapoishi duniani, kadiri mwanadamu anapoendelea kutembea katika dunia hii, anapoendelea kuishi katika dunia hii, lazima kuutambua wakati katika maisha yake. Maana maisha ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Kuna wakati yatatoweka, lakini kwa muda ambao tunaishi lazima kutambua wakati katika maisha yetu. Na ndio maana tunazaliwa, na ndio maana tunakuwa, na ndio maana tunazeeka. Kwa hiyo kwa kipindi kile, kwa hali ile ulionayo, lazima kuutambua wakati wako katika maisha. Usipoutambua wakati wako katika maisha, hutaweza kufanya mambo chanya. Kila wakati utakuwa na hasi tupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hutambui wakati ulionao.
Lakini mtu anayetambua wakati ulionao lazima atafanya mambo yake kuwa chanya katika maisha yake. Lazima atatamani kufanya mambo kwa wakati ule. Lazima atatamani kufanya mabadiliko kwa wakati ule. Maana lazima mwanadamu ana hatua kwa hatua katika maisha yake. Hakuna mwanadamu anayezaliwa na kwenda moja kwa moja. Kila mwanadamu anapozaliwa ana hatua fulani alizonazo. Kuna wakati wa utoto. Huyu mwanadamu hizo nazo hali anazipitia. Anakuwa mtoto na anaishi kama mtoto. Lakini kuna wakati wa kuwa kama kijana. Hiyo hali kila mwanadamu anaipitia. Lazima aishi kama kijana na anatembea kama kijana. Sasa huyu asipojitambua kwamba mimi tayari nimekuwa kijana, kuna mambo yananipaswa nifanye katika maisha yangu, ni ngumu sana kuleta mambo chanya katika maisha yake. Haleluya, watu wa Mungu. Sameheni leo nina ujumbe mgumu sana, lakini tuende nao hivyo hivyo. Fungua kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naomba mtu mmoja nisaidie. Nataka niende haraka kulingana na ratiba yetu tulionayo, tupate nafasi ya kuomba Mungu na kumweleza Mungu juu ya yale tulionayo.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake
Karibu. Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hii mbingu unayoishi ina wakati. Kila kusudi la Mungu lina wakati katika maisha yako. Mungu hakupeleki kwa hatua baada ya hatua bila kusudi. Ndio maana anasema kwa wakati katika kila kusudi. Twende.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Ehe. Ndio. Wa kucheza. Mwisho wa 4, mwisho mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nimeugawa katika sehemu kuu tatu, na nataka tutembee kwenye zile hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kutambua wakati katika maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kawaida kabisa. Hatua ya kwanza ambayo nataka tuzungumze ni kutambua wakati katika maisha yako ya kawaida ya kimwili. Lakini hatua ya pili ambayo nataka tuzungumze haraka haraka kwa uharaka huu ambayo nataka tuzungumze, na naomba Mungu anisaidie nimalize hata hizi hatua tatu ili kila mmoja apate picha ni wapi alipo. Hatua ya pili ni kutambua wakati katika maisha yako ya kiroho. Maana naongea na watu waliookoka sasa. Kutambua wakati katika maisha yako ya kiroho kabisa. Kumbe na yenyewe na wakati pia. Yanahitaji kumbe nifanye kwa wakati maisha yangu ya kiroho. Lakini hatua ya tatu na ya mwisho ambayo nataka tuzungumze asubuhi ya leo ni kutambua wakati katika utumishi au huduma. Kumbe na yenyewe una wakati. Katika utumishi na huduma pia kuna wakati. Tunaye mzee wetu amemtumikia Mungu hapa na bado anaendelea kumtumikia Mungu hapa. Lakini kuna wakati akafika sehemu akasema kwenye uongozi mimi navua. Wakati wake aliona umeisha wa kuendelea kuongoza, ingawa huduma bado ipo.
Bwana asifiwe sana. Nataka tuanze sasa wakati katika maisha ya kawaida ya kimwili. Nilitangulia kusema kila mwanadamu lazima azaliwe. Hakuna mwanadamu aliyetokea duniani ambaye hakuzaliwa. Ndio maana mhubiri anasema kuna wakati wa kuzaliwa, na kila mmoja wakati huo kila mmoja aliupitia. Hakuna mtu ambaye hakupitia wakati wa kuzaliwa. Na ulipozaliwa kuna kusudi la Mungu lilisimama juu yako, akaanza kulitimiza katika wakati wako wa utoto. Akajua kabisa mtoto hawezi kuwa kufika mahala fulani, lazima anahitaji uangalizi wa kutosha. Na ndio maana mama anakuwa karibu na mtoto ili kuhakikisha usalama wa mtoto, kwa sababu huyu mtu ni mtoto. Na Mungu akaona kwamba katika wakati wa utoto ndipo wakati wa kupanga meno kwa kila mtu. Punga mkono wako namna hiyo. Mungu akaona kusudi wakati wa huu wa utoto, kusudi lake, ngoja nianze kuweka meno. Akaweka jino moja moja kwa kila mtu. Akicheka tunasema ana kajino kamoja. Siku nyingine akapanga la pili, panga la tatu, mpaka akatimiza 32. Wakati anaendelea. Hapo ndipo Mungu alikuwa amekusudia kwamba wakati huo ndio wakati wewe wa kupangwa kwenye mfumo wa maisha yako, kwenye viungo vyako, maana ni wakati wa kutengeneza na wa kuweka mazingira yako sawa. Alipomaliza ameona kwamba tayari sasa amemaliza, huyu mtu akaendelea kukua. Bado kusudi la Mungu linamfuatilia, lakini wakati kwa wakati. Unapokuja kwenye hatua ya ujana, Mungu bado anafuatilia kutimiza kusudi wakati wako wa ujana. Muulize jirani yako, wewe ni kijana au ni mzee? Nianzie vijana. Hapo napo kuna kusudi la Mungu katika ujana wako. Mungu ataanza kutembea na wewe akijua tayari wewe ni kijana. Mungu ataanza kufanya kazi na wewe akijua wewe ni kijana tayari. Lazima kuutambua wakati wako sasa kwamba mimi ni kijana. Na kama ni kijana kuna majukumu ambayo napaswa kufanya. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ninapaswa kuwajibika katika maeneo fulani kama kijana. Ukiona kijana amelala hatamani kufanya shughuli yoyote, maana yake huyo tunamhesabu, tunataka tumrudishe kwenye utoto. Mwambie jirani yako, unataka urudi kwenye utoto? Maana umeshindwa kutimiza majukumu yako kwa wakati wako wa ujana. Binti ameshakuwa mtu mkubwa, analala kuanzia usiku, amelala na wazazi wake. Mzazi wake anaamka, ndiye anakwenda anafanya usafi nyumba nzima mpaka anamaliza. Yeye anavuta shuka anasema bado. Halafu akiamka anasema mama, chai imeiva. Ndo anachukua taulo anaingia bafuni anapiga mswaki. Halafu ni binti. Maana yake kashindwa kuutambua wakati wake, kwamba wakati huu mimi ni binti, na kwa kuwa ni binti mama amenibeba, tayari nimekuwa mkubwa, ninapaswa na mimi nimsaidie shughuli za nyumbani, niamke mapema nianze kushughulikia, kwa sababu huko mbele kuna vitu vinanikabili. Wanaume, ugomvi wetu mkubwa sio kwa sababu wakati huo ni kule alikotoka huyo binti. Kama amezoea kunyosha miguu yake kuanzia saa usiku kalala, hajatosheka, anakwenda mpaka saa 4 saa 5. Akija kwako jiandae. Pe mkono jirani yako, mwambie jiandae. Uwe na maandalizi, una kibarua. Mtapiga judo mpaka judo zitaisha. Ngoma iko pale pale. Nini? Ni hakutambua wakati akiwa nyumbani kwao kwamba kuna wakati huu ninatakiwa kuzoea katika mazingira.
Nikienda kwangu nibadilishe mazingira ya kwangu. Sasa yupo tu, atayabadilishaje? Maana yake hatambui. Na mimi kuna wakati fulani nilikuwa nafundisha mabinti, nikawauliza hivi, nimeanza na mabinti, bado nakuja kwa vijana. Sio sema leo ni mabinti, hamna. Napiga kote kote, ni Magadala leo, mzee wetu alikuwa anifundisha leo ni Magadala. Mahali fulani nilikuwa nafundisha vijana, nikauliza hivi, hivi ninyi mabinti, nataka niwaulize swali. Hivi ninyi mlisoma wapi kwenye Biblia kwamba anayenunua kiwanja huwa ni kijana tu, ni mwanaume tu ndiye anayenunua kiwanja cha kujenga? Mlisomaga wapi kwenye Biblia? Nikawauliza swali lingine, nikasema hivi, wapi mlisoma kwenye Biblia kwamba anayestahili kujenga nyumba sio binti, ni kijana tu? Nikamwambia nipeni majibu. Akasema hamna kabisa mchungaji, hamna. Nikamwambia sikilizeni sasa. Ndio maana wakati mwingine mnaingia kwenye nyumba hata heshima hamna. Maana umekuta huyu kijana ana kila kitu ametafuta, kama vile wewe nia yako ni kusema nataka kusubiri kuolewa. Muulize jirani yako, wewe binti, muulize unasubiri kuolewa? Yaani anaishi hatambui wakati wake, yeye ni kusubiri kuolewa. Sawa, watu unatambua kwamba wewe ni binti, ni wakati wako wa kuolewa, lakini kweli ndio hilo hilo ulisubiri, ninasubiri tu kuolewa. Na ndio maana matokeo yake kuchelewa kidogo ndio unaanza sasa, akija hata mlevi, mimi nakwenda tu kuolewa. Maana ulishakachoka, umelisubiri hilo tu. Nisaidie kucheka na wewe. Ni ajabu mno. Nini? Binti huyu hajitambui kwamba jambo hili la kuolewa ni Mungu aliliweka na litakuja kwa wakati wake. Inawezekana unaling'ang'ania lije, lakini wakati haujafika. Sasa wewe ndio unalisubiri miaka 30 unasubiri kuolewa tu, hata hatua moja huna, unalala mpaka saa 6 unasubiri kuolewa. 31 umesubiri tu uolewe. Jamani, wewe huna fikra, hufikiri. Kwa nini usubiri jambo moja tu wakati kuna uwanja mpana? Wakati unasubiri lile ambalo Bwana aliandika katika maandiko, lisikupotezee muda, fanya maendeleo ili likija likukute kwenye hatua nyingine. Haleluya! Niliwauliza swali mabinti, nikamwambia hivi, unaonaje ukiolewa halafu namwambia baba tukatembee tembee, twende kidogo, ngoja nikutoe out. Halafu namtoa out. Mkifika kule out namwambia ngoja nikupitishe kwenye nyumba fulani. Na ramani yake sielewi elewi. Si tunatarajia kujenga mume wangu. Sasa ngoja nikupitishe, kuna karamani fulani niliwahi kukaona. Usianze tu twende, twende, twende. Nenda taratibu. Mfanyie surprise. Halafu mnafika pale mnaangalia, halafu namuuliza unaionaje hii ramani? Anasema sawa, lakini ina mapungufu. Maana wanaume nao hatukubaliki. Lazima tuanze kukosoa. Na mapungufu mimi nataka ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Aha. Sasa baba, hii ni nyumba niliyoijenga kabla hujanioa, kwa hiyo ni ya kwetu. Muulize jirani yako, muulize binti, hivi huyo mwanaume atarukaje pale? Atakasirika au atachukia? Atafurahi au atachukia? Atakasirika? Atafurahi. Ataona kweli nimeoa mtu ambaye ufahamu wake unafanya kazi, alijua kutumia wakati wake wa ubinti ili kubadilisha maisha ya kimwili. Hakuna wezaye kukubadilishia maisha yako ya kimwili usipopambana mwenyewe. Weka tu. Na ninyi vijana mnaosubiri tu, ninatamani kuwa na hali ya nani ameisahau uiokote wewe?
Upo tu hutaki kufanya kazi. Wewe unasema natamani kupata hali ya, natamani kuendesha gari. Unajua mimi ni mtaalamu wa kuendesha gari. Sawa. Na ndio maana tukipataga watu wanasema endesha endesha magari, huwa tunaenda tunakimbia, maana tunataka shortcut. Maisha hayana shortcut, yanaenda hatua kwa hatua. Ndio maana nasema wakati kwa kila nini kusudi. Kwa hiyo yanaenda kwa hatua kwa hatua. Mungu amemuumba mwanadamu kwa hatua. Jifunze kwamba kwa nini tunakuwa kwa hatua kwa hatua. Jifunze kwa nini tunakuwa hatua kwa hatua. Hatukui tu, hatuzaliwi tu na kuendelea. Abednego tayari na macho alishaanza kuwa mekundu tayari. Lakini Mungu anatutembeza hatua kwa hatua. Nini? Kuna vitu ambavyo katika kila hatua, katika kila wakati ujifunze. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Amen. Umekuwa uko vizuri, ni kijana, wakati wako wa ujana chakalika, fanya kazi, tafuta katika maeneo yaliyo halali. Usisubiri tu, unajua angenipa ofa nikaenda Mbeya kula wali wa buku tano. Wewe mbona huna buku tano? Hapo natembea hivi, una jero ya karibu. Wewe mbona jero ya karibu huna? Yaani mimi ndo niwe na jero ya karibu, mbona wewe jero ya karibu huna? Shikamo. Hivi una jero ya karibu hapa? Wewe mbona huna jero ya karibu? Vijana waliookoka, acheni kumchosha Mungu. Uvivu ndio tunaanza. Hebu nisomee Mithali sura ya 6. Hebu tutembee kwenye Mithali sura ya 6. Niwachie zawadi hiyo, afu nimalizie kwenye kuandika. Kila wakati unaopata utumie. Inawezekana usiupate tena. Ni sawa na mwanafunzi. Wakati wa kusoma, soma kwa bidii. Kila kitu unachokifanya fanya bidii, ili mradi humkosei Mungu. Fanya bidii. Mtu amekuja kusoma tayari anaanza kuangalia, macho yake yako juu juu, anaangalia hivi ni bosi gani aniangalie, miaka mitatu ninasoma hivi nitaishije, maisha yatakuwa ya namna gani? Umekuja kusoma, umekuja kuangalia mabosi. Ukienda kwenye chumba cha mwenzako unakuta kimeenea sabufa nini, unasema yes, ndugu yangu, si uliipataje? Anaweza kwa kukupangia nina bosi na nini na nini, na mimi naweza kumpataje? Si wakati wa kuangalia vile vilivyomo ndani, ni wakati wa kuangalia ninapata GPA ya ngapi katika masomo yangu. Sio unaanza kuangalia hivi nani alikuwa kuwe na nini. Wenzako kule wazazi tuko tunakula matembele na nyanya na ntole ili tunatuma ada. Sikiliza, kuna kisa kimoja, baba mmoja alikuwa anatuma ada. Subiri kwanza. Baba mmoja alikuwa anatuma ada. Binti wakati anasoma, kumbe alishagaolewa siku nyingi. Sasa alikuwa anapiga diploma ya miaka miwili. Alipopiga diploma ya miaka miwili, kama kawaida ukipanda mbegu lazima mahindi, ukipanda mbegu ya mahindi lazima yaote. Akapanda mbegu ikaota. Zilipoota mtoto akapatikana. Baba anajua mtoto yuko wapi? Chuoni. Na ada anatuma, na matumizi anatuma. Miaka miwili anapiga diploma. Na ikifika semester ikiisha, yuko makini sana. Wewe acha bwana. Baba, semester imeisha, sasa ada imeshaisha. Tuma ada. Baba anasema mwanangu sio na shida. Kumbe anapotuma ada inaenda kuwa matumizi. Ila anaenda kufanya matumizi yeye na mwenzake. Miaka miwili imeisha. Sasa mtoto mbona hauji? Ah, baba nitakuja tu. Baba nitakuja. Baba akasema mbona kona zimekuwa nyingi? Chuo mwanangu si umemaliza? Nitakuja tu, nakuja.
Inakuja kuvumbuluka, kumbe ana katoto. Chuo vipi ulimaliza? Sikumaliza. Unajua baba, ile hela uliokuwa unatumia ndio ilikuwa matumizi yangu, maana baada ya kupata ujauzito ndipo mambo yalibadilika. Baba alikasirika, akasema kweli kila wakati ninatuma, halafu wewe una nini? Ameshindwa kutambua wakati wake kwamba ni wakati wa kusoma. Ukitaka mabadiliko kutoka pale ulipo, lazima uangalie wakati wako, utengeneze mambo yako kuwa chanya. Njoo kijana wangu Kazinja, nisameheni, nataka nitoe mfano mmoja. Unaweza kumuona kijana huyu, kijana Kazinja amefika hapa. Huyu ni kijana wangu, najua hawezi kupinga hata angeenda Ulaya. Eti utakataa baba?
Hapana.
Hawezi kukataa. Nisikilize. Huyu kijana umesoma shule gani?
Shule ya msingi Town School, sekondari Nyamwezi.
Nyamwezi, watu wa Tabora. Huyu kijana wakati wanasoma, yani kuna vitu ambavyo Mungu, nataka nikuoneshe vitu fulani. Mungu wakati kila hatua unapoendelea kuna kusudi. Hatua kwa hatua kuna kusudi lake. Hapo ulipo kuna kusudi. Tumia tu wakati wako kuwa chanya, utaliona kusudi. Baada ya hapo atakupeleka hatua nyingine. Ukienda hatua nyingine, tumia wakati ule kwa hatua ile ile. Mungu pale napo pana kusudi. Huyu kijana tumempokea kanisani, tukiwa kanisa dogo pale. Anasoma. Na mimi mwenyewe nikamfundisha katikisimu kijana wangu huyu. Na ndio maana nimemwita mtu ambaye sina mashaka naye, asije akanijaji kwa nini mimi. Sina mashaka naye. Na nitakayoyasema hawezi kukataa, maana ndivyo alivyo. Sasa akaendelea kusoma. Walikuwa na mtoto mama Ganga anaitwa Isaac. Walikuwa watundu watundu katika mambo ya Mungu, lakini watundu watundu. Kija kwenye maigizo mpaka utacheka wewe mwenyewe, wako na Isaac. Huyu kijana akaendelea kusoma. Ameendelea kusoma, nikamfundisha katekisimu. Akamaliza, akabatizwa, akawa mshirika, akapenda sana kuja kanisani. Ibada akaendelea nayo. Baadaye akatoka akaenda Advance. Advance ulienda wapi? Alienda Geita. Akamaliza Geita, karudi hapa kanisani. Nini? Anatumia wakati wake kwamba niko na nasoma sasa hivi, nitumie wakati wangu kwa kusoma. Naongea na wanafunzi kwanza katika kipande hiki. Soma. Kama una wakati wa kusoma, soma. Huyu kijana akamaliza, akaenda chuoni. Akamaliza chuo, akarudi hapa kanisani. Tayari nataka nikwambie, kila wakati hatua unazoendelea nazo kuna vision ya Mungu inakuja kwako. Huyu kijana akawa na vision fulani. Ukitaka uende kwake akusimulie. Akawa na vision fulani, akawa na maono, akawa na mtazamo fulani, mtazamo chanya. Lakini alikuwa amemaliza chuo. Kuna watu wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya kujikatisha kwenye wakati. Wanashindwa kufikia kusudi kwa sababu ya kukatisha. Acha haraka haraka, nenda taratibu, utafika tu, maana pana kusudi la Mungu kwa kila wakati ulionao. Kijana amemaliza akawa na vision. Nakumbuka mzungu mmoja hapa hapa Yerusalemu alikuja, wakati anahudumu akatamka neno la kiufunuo kwa Kazinja. Uongo kweli? Nakumbuka nilikuwepo. Akatamka kitu fulani. Toka pale ndipo Mungu akaanza kuonesha sasa zile vision zake alizonazo mpaka akafika hapo alipofika. Kwa hiyo ukiona mtu amefika mahala fulani, jiulize amefika fikaje? Haendi haraka haraka, lazima ameutumia wakati wake ili kuweza kufika kwenye ndoto zake. Haleluya! Asante sana kijana wangu, Mungu akubariki. Sije kumuona yuko kwenye hali fulani kwamba alienda tu kama mchicha. Hapana, alienda hatua kwa hatua. Vijana, unatamani mabadiliko, unatamani ufike mahala fulani, tengeneza na uangalie wakati wako, usichelewe, maana Majuto. Kama ni wakati wa kufanya kazi, kafanye kazi mpaka Mungu ajue kwamba uko kazini. Kama ni wakati wa ibada, kafanye ibada. Usije kukaa hapa kanisani wakati ambao sio ibada, ukaacha kufanya kazi, unasubiri tu. Nina maombi ya siku 3, sawa, ukiyamaliza kafanye kazi. Nina maombi ya wiki nzima, nataka nimuone Bwana, sawa. Ukiyamaliza hayo maombi kapige kazi. Utambue wakati wako kwamba kuna familia iko nyuma yako inakutegemea. Ndio maana matokeo yako utakwenda kulelewa wewe na mke wako na watoto, unalelewa na baba na mama. Sikiliza, hawa wazazi na wao walishakachoka kulea wewe mama, kukulelea mke wako, kukulelea nani wako wewe. Hawasemi tu. Wazazi, Bwana asifiwe. Jitambueni, fanyeni. Sasa sawa, mtu anakwenda kufanya biashara halafu anataka au anakula vizuri vizuri kwenye biashara, ndio kaanza mtaji, utakuisha kesho tu. Yaani umefungua biashara sasa, wewe hoteli zako ni Tifa, JM Lodge, JM, ndio unakwenda wewe kutafuta chakula pale. Wewe mtaji unao shilingi ngapi? Kwa wakati wako hapo, rizika na wakati wako huo huo ulionao. Using'ang'anie wakati ambao bado, wakati mwenyewe utajitambulisha wenyewe, maana uishi kwenye hatua hiyo. Kuna hatua Mungu ameiandaa katika maisha yako. Nyakati zinatofautiana. Abednego nayesimama hapa na kuhubiri na nimevaa kaunda suti, nikikueleza nilikopitia utacheka. Hivi unaweza ukaona ukaamini kwamba nimewahi kuwa house boy? Mwaka 97 mimi nimekuwa house boy. Halafu nikawa mbeba mizigo Kigoma mjini. Nabeba mizigo na wapelekea wateja kule nje. Natoa sokoni napeleka kule nje. Siku moja nikabeba mzigo ukanizidi kiwango, nikaanza kushuka chini mwenyewe. Nimezidiwa na mzigo. Kulikuwa na kaka yangu mmoja anauza biashara, akaja akasema, dogo utakufa. Nikamwambia ni maisha tu ndugu yangu, huu ndio wakati. Ni wakati tu, haya ndio maisha. Nikatoka hapo kwenye hiyo kazi ndio nikaenda kuwa house boy. Na nikafanya kazi kweli kwa uaminifu. Kilichonikwaza tu ni ibada. Hakutaka niende kwenye ibada, nikasema oh, tumekosana. Mimi nimeokoka wewe. Hata kama ni house boy usinidhalilishe kwa sababu ya house boy, lakini nimeokoka. Kwa hiyo nikapiga house boy vizuri mno, tena na umudu. Na alinipenda, alinikubali. Nikakubaliana kulala usiku saa 6 naamka saa 11 kasoro kufanya kazi. Nimeumudu vizuri. Ndio wakati wangu huo, lazima nifanye kazi ambayo iko mbele yangu maadamu ni ya halali. Wakati wako sio wa kuchukua mafaili na kwenda ofisini, ni wakati wa kwenda kufyeka kuni ukauze. Tembea na wakati huo huo, Mungu atakutana na wewe kwenye kuuza kuni. Tatizo lingine tunadharau kazi. Tunaanza kuishi kwenye dharau. Ah, hii kazi hainistahili. Wewe darasa la 7 kazi haikustahili. Halafu hata kama una degree sasa hivi umeajiriwa, hujaajiriwa, fanya kazi yoyote inayokuja mbele yako maadamu haimkosei Mungu. Najua watu wamekasirika, kwa kuwa wamekasirika ndio tunaendelea. Kijana unaishi nyumbani hata siku moja 200 ya chumvi hujawahi kutoa. Maza, saa 6 ikifika, maza, msosi upo. Ulinunua. Kiamka asubuhi, maza, mazee. Mna misemo nyewe vijana. Mazee, vipi chai? Umenunua sukari. Unaishi tu kama mzigo nyumbani. Jamani, acheni kuwa mizigo. Watu tuliookoka tunahitaji ufahamu wetu uwe umepanuka. Lazima ufahamu wa mtu aliyeokoka ni anafahamu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni ujuzi na ufahamu wa hali ya juu. Mungu anatupa maarifa, na sisi kama Mungu ametuokoa na kutupa maarifa, tumia maarifa yako ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kujiletea kipato.
Maana ni wakati wako. Hebu nisomee hapo. Soma mistari michache alafu tuhame.
Biblia inasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe.
Sawa.
Kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako.
Sawa. Sawa.
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia.
Sawa. Sawa.
Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mtego.
Ehe. Ujiponye kama paa. Unasikia? Sikiliza kitu gani ambacho kinasababisha ujiponye kama paa. Paa ni jamii ya swala. Kuna kongoni nafikiri wale wataalamu wa wanyamapori, kuna kongoni kwenye jamii ya swala na paa ni kwenye jamii ya swala. Wao wanasema nini? Imbongo. Paa ni nini? Imbongo. Imbongo. Alafu swala ni iki? Ingerege. Umeona wanavyozipanga hawa waha, hawa waha, hawa. Wale wanaobishanaga na redio hawa. Wamezipanga. Kwa hiyo paa ni jamii ya swala. Anasema jiponye. Sikiliza. Paa ukimgusa, Bwana akijua kwamba kuna jambo, kuna hatari inakuja, anakimbiaga, hana breki. Sasa anasema na wewe mwanangu jiponye kama nani? Kama paa. Sasa wewe umekaa tu, fedha zitanijia tu hapa hapa, kazi itakuja kesho tu zinakuja. Nimemwomba Mungu kwa miaka yote, sasa ni wakati wa kubarikiwa. Haya, barikiwa uko umekaa. Na mimi nakuruhusu ubarikiwe ukiwa umekaa. Paa anatimua mbio, wewe umekaa tu. Anaogopa kuchinjwa, wewe umekaa tu. Jiponye mwanangu kama paa. Twende malizia. Kuna kakipande kamoja nataka tumalizie hapo niendelee ili twende tukamalizie.
Ewe mvivu, mwendee chungu,
Ehe. Muulize ndugu yako sasa, wewe ni mvivu au sio mvivu? Alafu mwambie jirani yako ni Biblia au ni Abednego? Inasema ewe mvivu mwendee nani?
chungu,
Chungu. Hebu malizia hiyo mistari.
wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, kukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo,
Bado kulala kidogo unavuta shuka.
kusinzia kidogo, bado kukunja mikono
Kusinzia kidogo. Bado kukunja mikono, unakunja tu mikono.
upate usingizi.
Shuka unaongeza na blanketi.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi,
Umasikini wako huja kama mnyang'anyi. Yaani unauamulisha moja kwa moja umasikini. Sio kwamba kuna mtu anauleta, yani wewe mwenyewe ndio umejisukumiza, unakuja automatic umasikini.
na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Na uhitaji uko pale pale. Muulize jirani yako, kuna mtu asiyekuwa na mahitaji hapa? Hebu kaa. Kuna mtu asiyekuwa na mahitaji? Tambua wakati wako. Hata kama ni kazini kwako, fanya kazi kwamba ni wakati wa kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii kwenye kampuni yako, kwenye ofisi yako. Fanya kazi kwa bidii, tena kwa uaminifu. Uwe mwaminifu kwenye kazi yako. Wakati mwingine tunashindwa kupata baraka kwa sababu sio waaminifu hata kwenye kazi. Fanya kazi kwenye uaminifu. Uwe mwaminifu. Biashara yako pia uwe mwaminifu. Na utoe fungu la 10. Watu wanasema na matoleo tena. Acha. Duniani hakuna asiyemtolea Mungu. Na wala hakuna asiyeabudu duniani. Katafute, hakuna. Wote wana ibada, wote wana sadaka duniani.
Yako ili upate nafasi ya kumweleza Mungu juu ya nini? Ya shughuli zako. Tumia wakati wako vizuri. Ni shida sana mtu ana mke tayari, ameoa tayari, maisha yanaendelea, halafu anaanza kuchunguza umbo namba 8, umbo namba 9, umbo namba 10, wakati yuko na mke wake. Wakati wako umeshapita. Waachie vijana ndio waanze kutathmini hayo. Tumia wakati wako kwenye maisha na mke wako. Watu wamekasirika sasa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Rizika naye huyo huyo, hata kama ni umbo namba 2. Huyo ndiyo uliyemchagua, na ulimchagua kwa wakati wako. Ulitumia wakati wako, kama ulitumia vibaya ni wewe, lakini tulia na huyo huyo namba 1. Wakati wako mwanangu umepita. Usianze tena kutafuta wakati, ulishapita. Kama mume wako ni kama Abednego mrefu kwenda chini, tayari we binti, wakati wako utaendelea, utazeeka naye huyo huyo Abednego mrefu kwenda chini, maana wakati wako umeshapita wa kuchagua. Tumia wakati wako vizuri ili umletee Mungu utukufu kwenye maisha yako. Watu waliobadilisha mtazamo kimaisha ni watu waliotumia wakati wao, ndio waliobadilisha mtazamo wa maisha yao. Lakini kama watumia wakati, huwezi kubadilisha mtazamo wa maisha yako hata siku moja. Twende kwenye maisha ya kiroho. Hapa ndo nataka nikimbie niende kamalizia ya mwisho. Twende kwenye maisha ya kiroho, kutumia wakati katika maisha yako ya kiroho. Kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 12 na 14. Na kama unaandika, andika Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 17. Ila nataka tusome Warumi. Tumia wakati wako katika maisha yako ya kiroho. Tumemaliza maisha ya kimwili, nimesummarize kidogo, yako mengi, ingetosha tu kumalizia hapo, lakini nataka nikupe na kipande hiki ili uwe nacho hata kama unakosea. Twende, naomba nisomee. Sikiliza vizuri. Tumia wakati wako kutambua wakati wako kiroho. Warumi sura ya 13 mstari wa 12 na 14.
Biblia inasema
Naomba tusikilize vizuri.
usiku umeendelea sana,
Anasema usiku umeendelea sana,
mchana umekaribia.
mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza
Anasema basi na tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru.
na kuzivaa silaha za nuru.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati.
Sawa. Sawa. Subiri kwanza hapo. Bwana asifiwe. Tutamalizia ule mstari wa mwisho. Tumia wakati wako vizuri, wakati wa maisha yako ya kiroho. Kutambua wakati katika maisha yako ya kiroho. Tayari wewe umekwisha kuokoka. Tayari wewe umekwisha kubadilika. Tayari wewe umekwisha kutoka kwenye giza. Using'ang'anie kuishi tena kule. Sio wakati wako. Wakati wako wa kule kwenye dhambi umepita. Tumia wakati wako mwingine katika maisha yako ya kiroho. Uishi kama mtu aliyeokoka. Kama ni kijana, kama ni baba, kama ni binti, uishi kama mtu aliyeokoka. Maana wakati wa dhambi umepita. Ndio maana nasema usiku umeendelea na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Maana yake hatuko kwenye giza tena. Kwenye giza kuna maficho ya dhambi. Kwenye giza kuna vitu mbalimbali vilifanyika na ulivifanya, lakini huko umeshatoka. Na kwa kuwa umeshatoka, hupaswi tena kuishi kule, uishi katika Kristo katika maisha yako.
Ndio maana anasema si katika ulafi, si katika uasherati, sio katika ufisadi na ulevi. Maana yake hayo wewe umekwisha yaacha. Mbona watu mmenyamaza? Bado mnaishi huko nini? Unajua mtu kama jambo linamhusu ni halali kukaa kimya. Kijana, binti, umeokoka, hustahili tena kuishi mle, hustahili tena kuishi kwenye mazingira yale. Tumia wakati wako katika nafasi yako ya wokovu, katika kuishi kwako. Namwangalia mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka wako sawa. Hivi tumo sawa, tuko sawa sawa kweli? Maana yake tumeshindwa kutumia wakati wetu. Watu waliookoka ndio watu walio bora. Aya, hebu soma Zaburi. Zaburi 16 mstari wa 3 kama sikosei. Yeah. Watu waliookoka ndio watu walio bora duniani. Wewe usiondoke kwenye ubora, tumia wakati huo kujiboresha zaidi na zaidi katika Kristo Yesu. Yeah. Si unataka tena kurudi kule kule. Ukani umeshindwa kutumia wakati wako kwenye wokovu. Binti, ulikuwa na wanaume watano kabla hujaokoka. Umeokoka ndio unakuja kuongeza na wengine kanisani. Wanakuwa saba, wale wa nje watano na wa ndani. Unajua watu waliookoka huwa wana ustaarabu. Unakuja kutafuta ustaarabu kwenye dhambi kanisani. Ndio unatafuta ustaarabu. Na ninyi watu waliookoka tayari ndio anaingia binti hapa ndio akili na kutoka. Yeah. Wewe tambua, tumia wakati wako katika maisha ya wokovu. Badilisha mtazamo uliokuwa nao kwamba wakati huu mimi nimeokoka, na kama nimeokoka ni mtu mwingine, lazima nibadilike, lazima niwe mtu mwingine, nitoke kule niliko. Kwa bahati mbaya wengine wanakuja huko hawabadiliki, na ndio shida. Maana yake wameshindwa kutumia wakati wao katika maisha ya wokovu. Hebu nisomee.
Biblia inasema watakatifu walio.
Watakatifu walioko duniani. Wewe tayari katika maisha yako ya kiroho umeshakuwa katika nafasi ya utakatifu. Tambua kwamba huu ni wakati wa kuendelea kujitakasa tu. Haleluya, haleluya, Bwana tutakase. Yaani ni wakati wa kuendelea kutubia, kumsikiliza Mungu, kusema na Mungu. Wewe ndio unaanza tena, oya mpenzi wangu, siku nyingi nimekumisi. Umenimisi? Kumbe bado ya kumisi kule tena yako. Siku nyingi sijakuona jamani. Alafu anakuambia tukutane. Tukutane wapi? JB. Tukutane JB. Unasema eh. Tena unaanza kurukaruka. Alafu unaanza kuwatambia wenzako, leo ninatoka mtoko. Mtoko wa dhambi ndio unatutishia sisi. Si bora unyamaze uende tu kimya kimya. Yaani mtoko wa dhambi ndio sisi unatutambia sisi. Leo nina mtoko wa nguvu, tena naenda JB na mtoko wa nguvu. Si. Jamaa, umechanganyikiwa nini? Unatutambia sisi kwenda kwenye dhambi? Tukushukuru au tukupongeze? Halo. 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 Tumia wakati wako vizuri katika maisha yako ya kiroho. Kubadilika. Kubadilika hata kama umeokoka leo lazima utumie. Ni ngumu sana kuendelea kuwa na wizi kanisani. Ni aibu. Maana yake watu hao bado hawajabadilika. Bado wamo dhambini. Tunapoingia kwenye maisha ya kiroho maana yake tunaenda kubadilika. Ndio maana nasema si katika ufisadi, uasherati. Watu zinaa tu ndio inaendelea. Maana yake Tumeshindwa kutumia wakati wetu katika maisha yetu ya kiroho. Maana tumekosa vitu vya kufanya, ndio maana tumeamua kurudi kule. Muulize jirani yako, umekosa cha kufanya kanisani? Tumia wakati wako katika maisha yako ya kiroho kubadilisha tabia zako, mwenendo wako. Yeah. Jiboreshe katika maisha yako ya kiroho. Huwezi kuiona mbingu bila mabadiliko yako ya kiroho. Haitawezekana. Maisha uliyoishi kule yanatosha. Umekuja kwenye wokovu, ni wakati wa kuishi maisha matakatifu. Achana na maisha uliyoishi nayo kule. Abednego ni yule yule, sijabadilika. Sio kasema naenda kwenye jiji amebadilika. Hamna. Ngoma iko pale pale. Sina huruma, lazima nikwambie ukweli. Mbingu ni ya watakatifu, sio ya wapiga dansi za dhambi. Hakuna mbingu ya wapiga dansi za dhambi. Leo unaenda kilabu. Kilabu ya wapi? Ulishakatoka huko kilabu. Piga kilabu hapa kanisani. Vipi? Leo kuna msanii anakuja, msanii mkubwa mno. Kuna msanii mkubwa zaidi ya Yesu. Msanii mkubwa ni Yesu. Njoo hapa imba kama una shauku ya kuimba na kusifu. Sifu hapa. Si unaenda kwenye makasino manini, yeah, kwenye madanguro eti leo ni siku ya kufurahisha mwili. Ufurahishe mwili, hata ufurahishe kuanzia asubuhi mpaka kesho, halinaga shukrani. Ulishawahi kuona mwili una shukrani? Eti ndugu tu. Ulishawahi kushukuru wa mwili? Haunaga shukrani mwili. Wewe ufurahishe tu. Shukrani yake ni kukupeleka jehanamu, ndio shukrani. Sasa tumemalizana. Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Haleluya! Hao ndio walio bora. Maisha wakati wa kiroho ni lazima kutumia wakati wako katika maisha yako ya kiroho ili kubadilisha tabia zako na mwenendo wako. Mstari wa 14 unasemaje Warumi? Tumalizie hapo, twende hatua ya tatu tumalize. Mstari wa 14, naomba usikilize vizuri.
Biblia inasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Ndio. Anasema bali mvaeni Kristo,
wala msiuangalie mwili
wala msiuangalie mwili
hata kuwasha tamaa zake.
hata kuwasha tamaa zake. Bali mvaeni Kristo. Ninajua unavaa nguo nzuri za mamilioni za kiwango, lakini Biblia inashauri mvae Kristo, msiwashe tamaa. Mwili unatamani kila siku, umejaa tamaa. Na usipomvaa Kristo kila siku unatamani kuwa hivi, unatamani kitu, unatamani jambo lingine. Mwili haujawahi kuchoka kutamani, kila siku unatamani. Usiwashe tamaa, mvae Kristo katika maisha yako ili mwenendo wako na tabia zako kuwa na guidance, uguide mwili wako. Mwambie na utiisha mwili kwa jina la Yesu, mimi nimeshakuwa kitu kipya. Kuanzia wakati katika utumishi. Wakati katika utumishi. Tuangalie mtu wa kwanza aliyetumia wakati akatumia vibaya na baadaye akatumia vizuri. Na tunamalizia hapo, twende tukaombe Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 hadi 15. Kama unaandika, andika na Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 13. Naomba nizichanganye habari hizi ili tumalize. Tamani saa 6:30 tuwe tumemaliza. Tukuwa na maombi ya muda mfupi. Naamini Mungu yupo anatenda. Naamini Mungu yupo anafanya.
Katika utumishi wako. Some Kutoka sura ya pili mstari wa 11 hadi 15.
Biblia inasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Aha. Aha. Sawa. Sawa.
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako?
Sawa. Sawa.
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu?
Sawa.
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana.
Sawa. Sawa.
Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Sawa. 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 Asante. Kutumia wakati, kutambua wakati katika utumishi. Tunamwona mfano wa kwanza ni Musa. Musa aliitwa na Mungu, na Musa alizaliwa kwa makusudi kabisa. Na alipozaliwa kwa makusudi, Mungu alikuwa na malengo kabisa Musa awasaidie kuwatoa taifa la Israeli Misri. Na Musa alipaswa kujua kabisa kwamba huu wakati ni wakati gani, kutambua wakati katika utumishi. Musa siku moja, wakati amekuwa mkubwa, kwa kuikata hii habari, amekuwa mkubwa, akaenda, inawezekana yalikuwa yanamuuma yale mateso wanayoteswa taifa la Israeli ambao ni ndugu zake. Akatoka kaenda kuangalia wenzake, akauangalia ule utumwa, na watu hao walikuwa na maombi na vilio vikubwa, Mungu awasaidie. Wakati huo Musa alikuwa na miaka zaidi ya 40 na kitu. Musa alipowaona kabisa, akaona kweli wananyanyaswa, ni kweli anaona wananyanyaswa. Kumbuka ameitwa na Mungu, lakini kumbe wakati wa kutumwa bado haujafika. Inawezekana kulikuwa na miaka michache ndipo atumie ule wakati. Musa alipofika, badala ya kuamua kwa hekima, akasema dawa na mkoyonga huyu Mmisri, amwache Mwebrania ndugu yangu. Akampiga yule Misri, akamfukia kwenye mchanga. Jamaa akasema nimemaliza kazi. Kwa nini unamtesa bwana ndugu yangu? Kumbuka ameitwa na Mungu na ndio amekuwa kama kusudi la kuwatoa Misri. Sikiliza vizuri, utanielewa tu wewe mtumishi. Kama ni mwimbaji utanielewa tu. Kwenye utumishi wako utanielewa tu. Lakini anatumia wakati wake vibaya. Haukuwa wakati wake, haukuwa muda wake wa kwenda kumpiga yule mtu. Kutumia wakati, kutambua wakati. Musa akashindwa kutambua ule wakati, kwamba wakati huu sio wakati halisi, sio wakati wa kuwatoa Israeli Misri. Maana Mungu alikuwa na ahadi ya miaka 400. Wakati huo 400 ilikuwa bado haijafika. Jamaa anatokea iko 300 na kitu, yeye jamaa anatokea anataka kuwapigania. Niseme neno fulani la kichekesho. Inawezekana ile miaka 30 iliyoongezwa inawezekana isababishwa na Musa. Maana walikaa miaka 430 na ahadi za Mungu ni ndio. Alisema miaka 400. Sasa wakakaa 430. Inawezekana Musa ndiye alisababisha wakae. Nisikilize sababu yake. Alisababisha kwa sababu ya kutumia wakati wake vibaya. Kweli yeye amekusudiwa, kweli ndiye anayewabeba, kweli ndiye mkombozi wa kuwapeleka, Pigania. Siku ya siku akarudi kwake. Siku ya siku wale jamaa wakachokozana wenyewe. Musa kama kawaida akatokea, akaenda akakuta Waebrania wanapigana. Alipowaona akasogea akasema, kwa nini mnapigana? Ninyi si ndugu? Hey, limoja likafyatuka likamwambia, unataka kutuua na sisi? Nani aliyekuweka kwanza kuwa mwamuzi wetu? Cha kwanza. Cha pili, unataka kutuua na sisi kama ulivyompiga Misri na kumficha kwenye mchanga? Jamaa akajua tayari ngoma imesanuka. Farao aliposikia akaanza kumtafuta Musa ili amuue. Musa ikabidi akimbie, akaenda kule Midiani kwenda kukaa miaka 40. 40 akaenda 40 ikawa 80. Wale Israeli amewakomboa, bado wamebaki pale pale. Inawezekana ilikuwa imebakiza miaka 10 tu watoke, lakini wakaendelea kukaa. Kwa nini? Yule anayesimamia zoezi hilo ameondoka, amekimbia. So Bwana sifiwe. Hata kwenye utumishi kuna wakati, kama wakati wako haujafika wa kuonekana, ila huduma ipo wa kutenda. Inawezekana ni wakati, lakini sio wakati wa kutenda kile unachotaka kuitenda. Tulia. Mungu atakupa wakati unaokustahili katika biashara, katika maisha yako ya kiroho. Mungu atakupa tu wakati unaokusaidia, wakati unaokustahili kwenye huduma. Mungu atakupa, Mungu atakupa tu pale ambapo amekusudia. Tulia, endelea kunyenyekea. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Endelea kutulia kwenye wakati huo, uvumilie, maana kila wakati lazima uvumilie. Kuna magumu yanatokea kwenye wakati huo, vumilia. Kuna wakati wa kukaa, kuna wakati wa kulia. Usilazimishe ucheke wakati ni wakati wa kulia. Wewe endelea kulia, lakini wakati ukifika tu utakuja tu automatic wenyewe. Hakika Danieli ulikuwa wakati wa majaribu, akaingia kwenye majaribu na akakubali, Mungu akamwacha, akaenda mpaka kwenye tundu la simba. Alipoingia mle ndani, inawezekana alikuwa anafikiri Mungu yuko wapi, lakini wakati ulipofika Danieli akatolewa. Inawezekana uko kwenye shimo umewekwa kabisa, na sijui ni kwa nini. Inawezekana umewekwa na jamaa zako kwa maneno, kwa vijembe vingi, hata huduma imeshindikana, hata kwenye maisha kila ukifanya anasema wewe nani huyo. Tumia wakati huo huo kusogea kwa Mungu. Mungu atauleta wakati wako. Mungu atauleta wakati wako. Danieli hakujua kama atatoka kwenye tundu la simba, lakini alikazana kuomba Mungu. Na mimi nataka niseme na wewe, tulia kwa Mungu. Mungu anakupa wakati wako. Naomba tusimame. Mungu anakupa wakati wako. Tuabudu Mungu, tuombe Mungu. Mungu anakupa wakati wako. Mungu anakupa wakati wako. Sianze kunung'unika. Unajua kuimba, unajua kufanya nini, wakati wako bado wa kuwa soloist mtegemewa. Huwa ninajifunza sana kwa mke wangu. Mke wangu tumeimba naye kwaya ya Sayuni. Tumeimba, hatujui kabisa kama na kipaji cha kuimbisha. Tumeimba naye miaka mingi mpaka tunakosa, tunatafuta watu wa kugonga, yeye yupo ametulia. Lakini wakati ulipofika akaonekana na yeye ni mmoja wa waimbaji wazuri. Kumbe ulikuwa wakati wake. Yaani mpaka nikawa namuuliza, hivi wewe, kumbe wewe tulikuwa tunateseka upo tu. Mpaka mwenyewe nikawa nampigia saluti, wewe unawezaje? Kumbe ulikuwa wakati wake. Usitumie wakati wako vibaya. Mungu anaona mahali ulipo, Mungu anakuona. Wakati ukifika atakunyanyua tu, utakwenda kule ambako Mungu ametarajia uende. Haleluya. Tulia kwenye msingi wa Mungu, Mungu atakufikisha. Mwanangu, sione hivi Abednego nilitulia, seme tu niliruka hapa, nimefanya uinjilisti miaka ya kutosha hapa, nimehubiri huku na kule. Hawa wametoka kwenye tawi ambao tulienda kuanzisha sisi.
Pamoja na kwaya vijana, si ndio nenda kulianzisha lile tawi. Sasa hivi wapo hao kule Ugundu. Sikunyenyuka nikasema nataka kuwa mchungaji. Hapana, nilitulia. Sehemu uliyopo, tumia wakati wako kujiunganisha na Mungu. Kama kuna vitu Mungu amepanda kwako, vitainuka tu na watu wataviona. Kama ni mwalimu wa neno la Mungu, usigombane, watu wataviona. Mungu alichokiweka huwa hakipotei. Kama Mungu amemkusudia kuwa bilionea, watu watauona ubilionea wako. Kama Mungu amekusudia kuwa mtumishi mkubwa, watu watauona utumishi wako. Wakati ukifika, tulia. Naomba tumwabudu Mungu. Inawezekana umekuja unatamani kabisa kwamba ninahitaji kweli maombi. Inawezekana hukujua namna ya kutumia wakati wako. Inawezekana umekaa hapo, kuna mahali wakati wako umezuiliwa na falme za giza. Njoo hapo tumwambie Mungu uachiliwe, utumie wakati wako vizuri, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maisha. Mungu amebeba hatima yako na amebeba wakati wako. Inawezekana umenaswa tu, unapaswa kuwa mahala fulani, lakini umekamatwa. Kuna vitu vimekamata. Yupo Mungu anayetoa wakati.
Sina Mungu mwingine
Haleluya. Hey.
zaidi yako Bwana, umefanya.
Inawezekana wakati wako umezuiliwa tu na hila za adui. Amekamata mafanikio yako adui kwa hila tu za adui. Tafakari Mungu aliye hai zaidi. Baba wafanya, umefanya Bwana, umefanya Bwana, umefanya Bwana. Sikiliza vizuri. Jimimine mbele za Mungu aliye hai. Jimimine mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, niko mbele zako adui. Inawezekana wakati wangu umezuiliwa tu na adui. Ni wakati wangu wa kwenda sehemu fulani. Nimejitahidi pale nilipo, lakini sisogei. Nakutana na vikwazo. Naona adui amekamata. Kila nikijaribu kutoka kuingia kwenye hatima yangu, naona adui amekamata. Inawezekana ni wakati wako wa kuwa na ndoa yako, lakini adui amekamata. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako sasa. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako. Karibu watumishi. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako. Roho Mtakatifu, tembelea watu wako. Karibu Yesu wakati huu. Karibu Yesu wakati huu. Karibu Yesu wakati huu. Tembelea kila mmoja, tembelea, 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 tembelea. Wamelia machozi kwa muda wa kutosha. Naomba watembelee sasa. Ni wakati wa kutembelewa sasa. Jimimine, jiachie kwa Mungu.
Yesu yuko tayari kukutembelea sasa hivi. Karibu Yesu, tembelea watu wako. Rikarababababa. Yesu tembelea, tembelea watu. Tembelea watu. Tembelea watu, tembelea watu wako. Tembelea watu wako. Tembelea watu wako Yesu. Katika jina la Yesu. Kila nyanja tembelea. Kila nyanja tembelea. Rikarabababa. Karabababa. Rikarabababa. Karabababa. Rikarabababa. Kuna mtu mambo yake yamezuiliwa, yamezuiliwa, mambo yake yamezuiliwa kabisa. Kuna mtu mambo yake yamezuiliwa. Kuna mtu mambo yake yamezuiliwa. Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna mtu mambo yake yamezuiliwa kabisa. Rikarababa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Yes, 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 yes. Kwenye biashara Bwana, tembelea biashara za watu. Kuna biashara zimezuiliwa. Kuna biashara zimezuiliwa. Achia! Achilia tu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui shetani nimekamata. Achia! Natangaza kuachiliwa kwa jina la Yesu. Biashara zilizokamatwa, achia, achia adui, achia adui, achia adui, achia adui. Kwa moto, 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 kwa moto. Mamlaka iliyoshikilia, mamlaka iliyokushikilia kuanzia leo, kuanzia leo, achilia, achilia, achilia. Natangaza juu ya mamlaka iliyoshikilia leo, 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 mamlaka iliyoshikilia maisha yako, mamlaka iliyoshikilia ujauzito wako, pokea ujauzito. Rikara. Karibu Yesu, endelea kuhudumia watu wako, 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 endelea kuhudumia Yesu watu wako, endelea kuhudumia Yesu watu wako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, endelea kuhudumia watu wako, endelea kuhudumia watu wako. Ni wakati wa kuhudumiwa na Bwana. Jiweke tayari, ni wakati wa kuhudumiwa na Bwana, ni wakati wa kuhudumiwa na Bwana, ni wakati wa kuhudumiwa na Bwana. Jiweke tayari, kaa tayari. Bwana anakuhudumia, Bwana anakuhudumia, Bwana anakuhudumia, Bwana anakuhudumia, Bwana amehudumie kila mmoja huduma toshelevu, huduma toshelevu, huduma toshelevu. Kila mmoja amhudumie, kila mmoja amhudumie, kila mmoja amhudumie, kila mmoja amhudumie. Huduma toshelevu, huduma. Wana maombi, wana maombi, wana maombi, ingia katikati. Wana maombi, ingia katikati. Watu wanadondoka, ingia katikati, katika jina la Yesu. Kuna huduma ya Mungu inaendelea katika jina la Yesu. Wanahudumia, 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 wanahudumia. Pokea huduma ya Kristo, pokea huduma ya Kristo, pokea huduma ya Kristo. Pokea huduma ya kimungu juu yako. Pokea huduma ya Mungu, huduma ya Mungu, huduma ya Mungu. Pokea, pokea huduma ya Mungu. Haya, haya, safiri, safiri,